Habari yako dada, naomba kuzungumza na wewe kama hautojali.
Ah, usijali kaka, unaweza ukazungumza tu. Niambie, kwani mimi na wewe tunafahamiana?
Hapana, sikufahamu, lakini nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Hivi, kwani umeolewa?
Hapana kakaangu, sijaolewa, mimi nipo single.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Japokuwa ni mara yangu ya kwanza kuonana na wewe, lakini nimetokea kukupenda sana. Natamani uje kuwa mke wangu, uje kuwa mama wa watoto wangu, na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Nakupenda sana.
Ni kweli unamaanisha, hata mimi nimevutiwa sana na wewe. Natamani uje kuwa baba wa watoto wangu. Nimetokea kukupenda. Nitafurahi sana kama utakuwa mume wangu. Na hata hivyo, mimi naishi na kakangu tu, tunaishi wawili tu nyumbani.
Basi sawa, kilichobaki hapa naomba unisaidie namba yako ya simu. Kuna kiasi kidogo cha pesa hapa kama 500,000 hivi. Nitakutumia, kitakusaidia kwa matumizi madogo madogo kwa hizi siku chache. Na endapo utakuwa na shida yoyote ya ghafla, usisite kuniambia. Sawa?
Jamani, huyu ndio mwanaume sasa. Yaani kuonana naye leo tu ananitumia kiasi cha 500,000 jamani, 500,000. Mume wangu mwenyewe ukimwomba 10,000 tu anataka uitolee maelezo. Tena maelezo yanayojitosheleza ndio utaipata 10,000. Lakini ona huyu, sijamuomba. Je, ningemuomba? Sasa ningepata hata milioni 10 huko. Hey, bahati nimeipata jamani. Yaani bahati haitaki niifanyie mchezo kabisa. Hii ni fursa hii. Hii ni fursa. Lakini itakuwaje siku akijua kuwa mimi nina mume? Au mume wangu akija kujua? Sasa atajuaje mimi naye? Atajuaje sasa? Nikianza kufikiria nani atajua, nani atajua, Huko ni kukaribisha umaskini. Sitaki kabisa kufikiria hayo. Najua hawawezi wakajuana. Ana kula bata mama. 500,000 zinaingia leo kwenye simu.
Sasa hapa kilichobaki niende nikamfanyie surprise mpenzi wangu, maana naona siku zinazidi songa, sijawahi kwenda kwao, alafu ukizingatia matumizi na majukumu yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo hapa cha msingi ni kwenda kwao kujitambulisha, naamini mambo mengine yatakaa sawa. Hodi humu ndani. Karibu, sukuma, mlango upo wazi. Asante sana shemeji, nimeshakaribia. Mimi leo ni mgeni wenu, japokuwa nimekuja kwa kuwashtukiza. Karibu ukae, nikusaidie nini? Shemeji, shemeji yako kivipi? Mbona sikuelewi? Shemeji kwa Ana, mimi ni mchumba wake. Kwani hakukwambia? Ana huyu huyu mke wangu au kuna Ana mwingine tofauti na mke wangu kipenzi? Mke wako? Mbona alinieleza anaishi na kaka yake tu hapa nyumbani? Ana, haya maneno yanayozungumzwa hapa ni ya kweli au atakuwa amechanganyikiwa huyu?
Mume wangu umeniuliza eti? Umeniuliza? Nilikuwa naomba jamani mnipe muda kidogo. Nahisi nimechanganyikiwa. Nahisi kama malaria anataka kupanda kichwani hivi mume wangu.